Walimu watakiwa kuacha mara moja kuwatoza wanafunzi fedha ya masomo ya ziada kutokana na serikali kuendelea kutoa elimu bure na fedha za kununua vifaa mbalimbali vya kufundishia. Kero hiyo imeibuliwa na wananchi wa mtaa wa Kayenze Ndogo katika mkutano wa hadhara ulioandaliwa na mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula alipokuwa akisikiliza kero kutoka kwa wananchi, wakaamua kufikisha changamoto hiyo ili waweze kutatuliwa kutokana na baadhi ya walimu kutoa adhabu ya viboko kwa wanafunzi wasiokuwa na uwezo wa kulipa fedha ya masomo ya ziada. Mbali na hilo, baadhi ya wananchi wamemshukuru mbunge kwa kuwawekea umeme katika msikiti uliopo mtaa huo.
Kweli majengo ya mashule yapo, lakini sasa changamoto iliyopo walimu hatuna. Mpaka sasa hivi mimi nina watoto watatu, tuition inataka kuniua. Kila mtoto kila mwezi ni shilingi 3,000, na kulingana na ugumu wa maisha sasa hivi mpaka mtoto anatishwa kupigwa viboko, na kipindi mimi ndio mtafutaji. Sasa ya nini mtoto apigwe kwa ajili ya tuition? Ndugu mbunge, tusaidie kwa ajili ya kutuletea walimu.
Tuna furaha kubwa kwa kweli. Changamoto tulizokuwa nazo hapa ni umeme, na umeme kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu, mbunge wetu ametufanyia mbinu mpaka tumepata umeme. Lakini tunachoendelea nacho tena kingine hapa kwetu kwenye msikiti huu bado kwa kweli ni maji. Tunasumbuka maji hapa bomba nani msikitini kwetu. Kwa hiyo tulikuwa tunakuomba Mheshimiwa Mwenyezi Mungu akujalie akufanyie wepesi na wengineo wote, viongozi wote. Kwa kweli mtufikirie na hilo.
Afisa elimu msingi wilaya ya Ilemela Sara Olimboka amekiri kuwa uhaba wa walimu upo, ila wanafunzi kulipishwa fedha ya masomo ya ziada si sahihi.
Ni kweli walimu hawatoshelezi, lakini serikali inajitahidi mara kwa mara inapopata bajeti inaajiri walimu, na mwaka jana tulipata walimu 7. Kwa hiyo tunatarajia pia mwaka huu serikali itaajiri walimu wengine. Niwatoe wasiwasi kwenye swala la elimu. Elimu yetu kuanzia awali mpaka sekondari ni bure, si ndio wazazi wangu? Elimu ni nini? Elimu ni bure. Kama elimu ni bure, swala la tuition kulipizwa fedha sio sawa. Sijajua vizuri kama mzazi ametaja ni maeneo gani. Sisi binafsi pale ofisini hatujapata hizo taarifa, na tungekuwa nazo tungeweza kuzifuatilia. Basi niwaombe utuambie hiyo shule ni shule gani ambao wanapiga watoto kwa kutokutoa hizo fedha za tuition.
Dr. Angeline Mabula, mbunge wa jimbo la Ilemela, amesema masomo ya ziada yalipigwa marufuku na serikali na kuwataka walimu kuacha kutoa adhabu kwa wanafunzi kwa ajili ya kukosa fedha za malipo.
Swala la tuition, naomba tuelewane. Tuition ilishapigwa marufuku katika shule zetu na hakuna tuition inayoendelea katika utaratibu ambao mzee ameusema. Haiwezekani mmekubaliana habari ya tuition alafu mtoto achapwe kwa sababu haijalipwa. Kwanza yale makubaliano ya mzazi na mwalimu hayana mahusiano na utaratibu wa serikali, ni maelewano ya mtu na mtu. Kwa hiyo mtoto asipate adhabu kwa sababu ya mzazi kushindwa kulipa kiwango alichokubaliana. Na mimi nitapenda sana kumfahamu huyo mwalimu, nimfahamu huyo mzazi, alafu tuambie wasisumbue watoto kwa sababu serikali ya awamu ya 6 inahudumia na kuna pesa zinaletwa kama capitation kwa ajili ya elimu bila malipo, zinapelekwa pale kwa ajili ya kununua vifaa vya ufundishaji na mambo mengine kama hayo. Kwa swala la kusema mtoto anachapwa kwa ajili ya tuition, ninaomba hilo tumjue mwalimu mhusika. Shule imesema Kisundi, tutaifuatilia kwa sababu afisa elimu yuko hapa. Na niwaambie tu walimu, I mean wazazi, hayo mambo mnaokubaliana wenyewe msilete tena lawama kwa serikali, kwa sababu serikali haihusiki na masuala hayo. Sasa mkishindwana kule, mjue wenyewe mnayamalizaje, msipeleke mzigo serikalini.
Ziara ya mbunge inaendelea na kesho itakuwa kata ya Shibula. Anatembelea kata 19 mitaa 171 kwa lengo la kukagua miradi ya kimaendeleo na kusikiliza kero kutoka kwa wananchi. Maridhia Ngemela, 24 Online Media.